نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tunavyofahamu kuwa sote tupo juu ya mgongo wa ardhi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo lengo la kila mwanadamu, kila ambaye yuko hai, ni kupambana kufikia lengo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili siku anaondoka juu ya mgongo huu wa ardhi aondoke hali ya kuwa amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake, asije akawa matendo yake ni yaliyomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kujutia katika maisha ya akhira. Ikhwata al-iman, ama katika juma la leo insha Allahu azza wa jal tutaishi na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mama yetu Aisha, Allah amuiye radhi, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin li Muslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea mama yetu Aisha radhiyallahu anha atuambia, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezusha katika amri yetu hii, yani katika dini yetu hii, katika sheria yetu hii, ma laysa minhu, akazusha jambo ambalo halikuwekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala, wala halikufunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa raddun, jambo hilo atakuwa ni mwenye kurejeshewa yeye, hakuna malipo juu ya jambo hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Imamu Muslim riwaya aliyoipokea ni hiyo hiyo ya Mama Aisha, lakini lafdhi yake akasema man amila amalan, yoyote atakayefanya kitendo amali, laisa alayhi amruna, ambayo haijawekewa sheria na sheria ya Uislamu na dini ya Uislamu, fahuwa raddun, atakuwa ni mwenye kuregeshewa jambo lake hilo. Ikhwata al-iman, hadithi hii ni hadithun adhimun. Hadha alhadith aslun adhimun min usuli alislam. Hadithi hii ni msingi mkubwa, ni msingi uliotukuka katika misingi ya dini ya Uislamu. Wa huwa kalmizani lil'a'mal, na hadithi hii ni mizani, ni kama vile mizani ya matendo. Fi dhahiriha, kwa udhahiri wake, kama ilivyo katika hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ameipokea Umar radhiyallahu anhu akisema innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Umar radhiyallahu anhu atunukulia hadithi, tulishazungumzia baadhi ya sehemu hadithi hii kwamba ni msingi katika misingi ya Uislamu ambaye yatuonyesha yoyote atakayefanya jambo ambalo halina nia njema ndani yake halitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nia, na kila mtu atalipwa katika jambo alifanyalo kwa nia aliyoikusudia au kwa makusudio aliyokusudia. Lakini hadithi hii ya Umar radhiyallahu anhu kama tunavyoiona kwa dhahiri yake yatuonyesha matendo ambayo yanakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala hutizamwa ikhlas, nia, makusudio ya ndani yako. Umekusudia kufanya matendo kwa sababu gani? Ndani ya mwanadamu ndiyo nia yatizamwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi yetu ya leo ambayo ni ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha, yanaangalia matendo ya dhahiri. Hadithi ya Umar matendo ya ndani, ya ndani ya moyo, nia yako. Lakini hadithi ya Aisha radhiyallahu anha yatizama ni namna gani matendo unayoyafanya kwa dhahiri yanayoonekana, je, yapo katika mizani ya sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama wewe unayafanya kwa matakwa yako, ama wewe umeyaokota wafanya pasina sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, kwanza tuone manzila ya hadithi hii, daraja ya hadithi hii. Hadithi hii maulama wameipa, wamezungumza. Imamu Ahmad rahimahullah akizungumza akisema, akizungumzia hadithi ya Umar radhiyallahu anhu akasema, hadha alhadith thuluthu alislam au thuluthu ad-din. Hadithi ya Umar ni theluthi ya dini, na akatuambia Uislamu umejengwa kwa misingi mitatu, au alislam ala thalathati ahadith, usulu alislam ala thalathati ahadith, misingi ya Uislamu ipo katika hadithi tatu. Hadithi ya kwanza akasema hadithu Umar, innama al-a'malu binniyat, wa hadithu Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa hadithu Nu'man bin Bashir, na hadithi ya Nu'man bin Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Kwa tuonyesha Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah kwamba hadithi hii ya Umar radhiyallahu anhu na hadithi hii ya Ummu Aisha radhiyallahu anha ni msingi mkubwa katika Uislamu, ni katika ile misingi mitatu, ni theluthi ya dini.
Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Ikhwata al-iman, bali katika manzila ya hadithi hii wamezungumza wanawazuoni akiwepo Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i rahimahullah, akasema hadha alhadith ma'dudun min usul al-islam, hadithi hii ya mama Aisha radhiyallahu anha huhesabika kuwa ni katika misingi ya Uislamu, wa qa'idatun min qawa'idihi, na ni msingi, ni qaida katika qaida za Uislamu. Waqal, na akasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, yasluhu an yusamma nisfu adillati ash-shari', yafaa hadithi hii kuitwa ni nusu ya dalili za sheria, ni nusu ya dalili za sheria, kwamba imekubebea kile chochote ambacho hakina dalili kwenye Uislamu, hakina mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, usikifanye. Yamaanisha ukikifanya hautokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yako hayo. Lakini akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, innahu qa'idatun 'azima min qawa'id al-Islam, hakika hadithi hii ya mama Aisha radhiyallahu anha ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Wa innahu min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wasallam, na hakika ni katika balagha aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu sarihun fi raddi albid'i, hadithi hii iko wazi katika kuradi mambo yaliyozushwa katika Uislamu, wal mukhtaraat, na mambo yenye kuzushwa. Wa huwa mimma yu'tana bihifdhihi wasti'malihi fi ibtali almunkarat, na akasema hadithi hii ni katika zile hadithi za kuzingatiwa kwa kuhifadhiwa na kufanyiwa kazi katika kuradi na kubatilisha mambo ambayo ni ya munkar, mambo ambayo hayana msingi katika sheria ya Uislamu. Na akasema al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i vile vile, huyu ni Ibn Hajar al-Haytami, kuna Ibn Hajar al-Asqalani, huyu ni Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i rahimahullah, anasema huwa qa'idatun 'azima min qawaid al-Islam, hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu, bal min a'dhamiha, bali ni katika misingi mikubwa kabisa, wa a'ammuha naf'an, na ni msingi ulioeneza manufaa katika Uislamu, min jihati mantuqihi, katika upande wa matamshi yake, kule tu kusemwa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, ni manufaa makubwa kwa Muislamu ili apime matendo yake, kile anachotaka kukifanya, je, yaendana na sheria ya Uislamu? Je, amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kama hajafunzwa achane nayo, kwa sababu haina manufaa naye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali akasema li'annahu muqaddimatun kulliya, bali ni kwa sababu ni muqaddima, ni utangulizi kwa ujumla wake, fi kulli dalilin yustantaju minhu hukmun shar'i. Hadithi hii ni utangulizi uliojumuisha, uliobeba kwa upana wake, au uliobebwa kwa upana wake katika kila dalili ambayo huzalika, hutolewa natija kwenye dalili hiyo hukumu ya kisheria. Yaani ukitafuta hukumu ya kisheria lazima hadithi hii iwe pembeni, utizame hii hukumu ninaienda ama hili jambo ninalienda kulifanya, je, linaendana na sheria? Kama haliendani, hadithi hii inakuambia usifanye. Kwa sababu gani? Ukifanya litarejeshwa kwako, utakuwa umecheza muda wako, umefanya kitu ambacho hakina manufaa na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal endelea kuona manzila ya hadithi hii, tutaiona ni hadithi fupi, lakini wanawazuoni wameizungumza kwa ukubwa wake. Akasema Ibn Daqiq al-Eid al-Imam rahimahullah, hadha al-hadith qa'idatun 'azima min qawaid ad-din. Kila mwanawazuoni anatueleza hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya dini. Wa huwa min jawami'i al-kalimi allati utiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bali ni katika balagha kubwa, jawami' al-kalimi alitoa balagha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni fupi ameizungumza, lakini ina maana kubwa. Tukitaka kuizungumza tutaizungumza masiku na masiku kwa upana wake, balagha aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nasema fa innahu sarihun fi raddi kulli bid'atin wa kulli mukhtara'in, ni dalili, ni msingi, iko wazi katika kuradi kila bid'a na kila jambo lenye kuzushwa. Wastadalla bihi ba'd al-usuliyin ala anna an-nahya yaqtadi al-fasad, na baadhi ya maulama wa usul al-fiqh wakastadili na hadithi hii ya kuwa kila katazo, makatazo yanayokuja nahi, makatazo yanayokuja kwenye sheria yaqtadi al-fasad, yanapelekea uharibifu wa jambo hilo utakalolifanya hali ya kuwa sheria imekataza. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza katika hadithi hii kuyafanya mambo ambayo hayapo katika misingi ya Uislamu. Bali akasema Imamu As-Sa'di rahimahullah, Imamu Sa'di rahimahullah, hadhani alhadithani, hadithi hizi mbili, yani man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hadithi hizi mbili akasema yadkhulu fihima ad-dinu kullu, yaingia ndani ya hadithi hii dini kwa ujumla wake, dhahiruhu wa batinuhu, dhahiri ya dini na undani wa dini. Fa hadithu Umar, na afwan, alikuwa anazungumzia hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, innama al-a'malu binniyat, na hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rajul, fahuwa rajul. Hadithi hizi mbili, hadithi ya Umar radhiyallahu anhu na hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema hadithi hizi mbili zinaingia dini, inaingia kwenye dini kwa ujumla wake, dini yote inaingia hapo, usuluhu wa furuuhu, misingi ya dini na matawi ya dini, dhahiri ya dini na undani wa dini. Hadithi ya Umar akasema mizanun lil a'mali al-batina, hadithi ya Umar ni mizani ya matendo ya ndani, a'malul qulub, matendo ya ndani ndio mizani ya hadithi ya Umar radhiyallahu anhu. Yapima matendo ya ndani, kama yana nia njema utalipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama nia ni mbovu hautolipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali akasema wa hadithu Aisha, na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, mizanun lil a'mali adh-dhahira, ni mizani ya matendo yaliyo dhahiri. Fafihima ikhlasun lilma'budi, ndani ya hadithi hii kuna ikhlas, kumtakasia ibada yule muabudiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, walmutaba'atu lirrasul, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alladhani, ambavyo hivyo vitu viwili ikhlas na mutabaa, huma shartun likulli qawlin wa amal, huma shartun likulli qawlin wa amal dhahirun wa batin. Hadithi hizi mbili zinatupa misingi miwili kwenye Uislamu ambao maulama wakatuandikia wakatueleza shurutu qabuli al-amal, masharti ya kukubalika matendo ya mja ni masharti mawili. Ili ibada ya mja ikubalike, lazima ipatikane masharti mawili kwenye ibada hiyo. Sharti la kwanza ikhlas, ambayo na hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat. Umefanyaje ibada hiyo? Umeswali kwa nini? Nia yako ya kuswali ni ipi? Uonekane na watu au umeswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umetoa sadaka kwa sababu gani? Usifiwe wewe ni mkarimu, wewe ni mtoaji, ama umetoa na mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Ikhlas, msingi wa kwanza, sharti la kwanza. Sharti la pili, mutabaa. Kila unachotaka kukifanya lazima kiwe kwenye mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama haipo katika mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi amali hiyo itakuwa haitakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa amali lazima ikubaliane na mambo hayo mawili. Na yaonyesha kuwa hadithi hii ya Aisha radhiallahu anha ni kuonyesha mapenzi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia vile vile kuonyesha mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa rasuluhu. Ni sharti ikiwa waambie ewe Muhammad wafuasi wako, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi Mwampenda Allah, nifuateni mimi. Yani kila unachotaka kukifanya hakikisha kipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukifanya hivyo itakuwaje? Yuhibbukumullahu, Allah atakupendeni. Ikiwa kweli tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na tunataka Allah atupende, na hakuna mwanadamu muislamu muumini ambaye kweli anafanya ibada isipokuwa anatafuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Sasa kama unatafuta mapenzi ya Allah kweli kweli, basi mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila alichokifanya fanya, kila alichoamrisha fanya, kila alichokikataza wacha, ambacho hajakifanya wachana nacho. Kuna mengi kwenye dini ambayo leo hatujaweza kuyafikia na kuyafanya, lakini kwa nini tukayazushe mengine, tukayatafute mengine ya kufanya ambayo ukiulizwa unasema Mtume alifanya, unaulizwa Mtume alifanya, Mtume aliamrisha? Hakuamrisha, hakufanya, lakini kuna ubaya gani? Si kheri? We kheri, nani kakuambia kheri? Kama Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba hawakufanya, nani wewe akakuambia ni kheri? Al-Imam Ibn Sirin rahimahullah, ama sijakosea, siku moja amekaa baada ya swala ya alfajiri msikitini, mtu mmoja akawa amesimama, akawa anaswali sunna, anaswali anaswali anaswali. Yule bwana imam baada alipomaliza imamu akamwita, akamwambia mbona unaswali hii swala? Akamwambia anaswali sunna. Akamwambia hivi, wakati huu Mtume amekataza kuswali, haifai. Sema gani? Mimi nitaadhibiwa kwa sababu ninaswali? Ndio tunaofikiria, si ni kheri? Swala na swali, nitaadhibiwa kwa sababu naswali? Akamwambia la, hautoadhibiwa kwa sababu unaswali, bali utaadhibiwa kwa sababu umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mazingatio sio uone kwa mazingatio yako ama kwa uoni wako kwamba ni kheri, lakini tizama, je, amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanafunzi wake wamefanya? Kama hawajafanya, hiyo sio kheri. Lau kana khairan, lau ingekuwa ni kheri wangetutangulia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi alghurr almayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, nikuhusieni tena pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tuko juu ya mgongo wa ardhi kujaribu kufikia lengo hilo la uchamungu, khalas, hakuna mengine. Sasa kama tunapambana kufikia uchamungu, basi tupambane kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii dini ya Uislamu haitaki kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala alishaikamilisha na aliiridhia kwetu sisi kuwa ndio dini, ndio njia ya kupita, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii, hiyo siku ilikuwa ni siku ya Arafa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo haji yake ya mwisho, na wanawazuoni wakituambia aya hii imeshuka baada ya siku 88 Mtume sallallahu alayhi wasallam akafariki. Aya ya pili kutoka mwisho kushuka, maana aya ya mwisho kabisa iko katika surati al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Haya yote tumekuamrisheni, tumekukatazeni, lakini mwisho wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la Kila nafsi, kisha siku hiyo kila nafsi italipwa kile kilichochuma duniani na hakuna atakayedhulumiwa chochote. Kila mtu atalipwa alichokifanya. Hii ndio aya ya mwisho. Kabla ya aya hii ndio ilishuka al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, dini imekamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu juu yenu. Wa raditu lakum al-islama dina, na nikaridhia kwenu nyinyi kuwa Uislamu ndio dini. Dini ishakamilika. Kwa hiyo man ahdatha fi amrina fi hadha ad-din al-kamil, yoyote atakayezusha jambo kwenye dini hii iliyokamilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa minhu, jambo ambalo halipo kwenye ukamilifu huu, fahuwa raddun, atarejeshewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, bali tuweza tukaulizana, je, makemeo ya uzushi ya kufanya mambo ambayo hayapo kwenye Uislamu, kwenye Qur'ani yamethibiti? Naam, yamethibiti. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-An'am anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, aya imeshuka kwake au awaeleze masahaba na pia sisi sote, wa anna hadha sirati. Amemaliza hii dini iliyokamilika hii. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam khatta khattan wa khatta khututan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichora mstari mmoja, kisha akachora mistari midogo midogo pembeni ya ule mstari mkubwa, kisha akawaambia masahaba, wa anna hadha sirati mustaqiman, hii dini iliyokamilika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Fattabi'uhu, ifuateni hii njia, itakufikisheni mahala salama. Wala tattabi'u subula, msifuate hivi vinjia njia vya pembeni hivi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, itakutoeni kwenye njia ya sawa sawa, itakufarikisheni na njia hii iliyonyooka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wakatafsiri, ikiwepo Imamu Tabi'i Mujahid rahimahullah katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, akatafsiri akasema, wala tattabi'u subula ay albid'a washubuhat au washahawat, msifuate bid'a, mambo yaliyozushwa kwenye dini, wala msifuate matamanio ya nafsi. Ndio maana msifuate hivi njia vidogo vidogo vyenye kukutoa kwenye reli. Yani usitoke kwenye reli, hii ndio reli itakayokufikisha mwisho pahala salama. Sasa usitoke kwenye reli, treni yako itaanguka, behewa lako la treni litaanguka usitoke. Shika reli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushike njia iliyonyoka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikemea mambo ya uzushi vibaya katika khutba akipanda. Anatuambia Jabir radhiyallahu anhu katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khataba, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipanda mimbar akitoa khutba, ihmarrat aina, macho yake hubadilika na kuwa mekundu, wa ala sautu, na sauti yake inakuwa juu, washtadda ghadabu, na hasira yake inakuwa kali, hatta kaannahu mundhiru jaishin, hatta kaannahu mundhiru jaishin, mpaka inafika tunaona kama vile anaamrisha jeshi katika kukabiliana na maadui. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu amma ba'd, baada ya inna alhamdulillah mpaka mwisho tena amma ba'd, macho yamekuwa mekundu, sura imekuwa mekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam sauti yake iko juu, kisha anasema fa inna khaira alhadithi kitabullah, hakika maneno yaliyo ya kheri ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaira alhadi, na uongofu uliokuwa wa kheri, na uongofu wa kheri, hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri, na mambo ya shari, mambo yaliyo na shari sana, muhdathatuha, mambo yenye kuzushwa kwenye dini. Wa kullu bid'atin dalala, na kila lenye kuzushwa Uzushi ni ubaya katika dini, ni jambo baya hili. Ikhwata iman, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali maulama mengi ya kuzungumza, lakini muda hautoshi, lakini tufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali anatuambia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni. Mbona mambo mengi mmeshawekewa kwenye sheria, kwa nini ufuate mengine ya kuzusha? Fuata haya uliyoyakuta kwenye dini, kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tabtadi'u, wala msizushe, faqad kufitum, wale waliopita washakutoshelezeni. Yako mambo ya kufanya mengi kwenye dini, msizushe. Na akasema wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Na Imamu Malik rahimahullah anasema, Imam Malik, man ibtadaa fil islam bid'atan yaraha hasana, yeyote atakayezusha kwenye Uislamu jambo. Huyu ni Imamu Malik ambaye yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna watu wawili tu, kuna Nafi' na Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, au Nafi' na Abu Huraira radiyallahu anhu. Au wawili tu ndio wamemtenganisha kumuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaitwa Imamu Daril Hijra, imamu wa nyumba ya Hijra ambaye ni mji wa Madina aliohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni imamu katika Masjid Nabawi rahimahullah. Anatuambia man ibtadaa fil islami bid'a, yoyote atakayezusha kwenye Uislamu uzushi, yaraha hasana, akauona uzushi huo ni mzuri, hauna shida, si ni kheri, haina shida hii. Atakayeona hivyo faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala. Allah, atakuwa amedai ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana kwenye utume. Yani leo wewe ukalileta jambo halipo kwenye Uislamu ukasema haina shida, si ni kheri, bidaa nzuri hii. Wewe ukilizusha hilo na ukaona ni zuri, umeonyesha na kudai, hata kama hujasema, lakini kwa vitendo vyako unadai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu hakufundisha ambavyo ni vya kheri, kwa hiyo sisi tunavifanya, yeye hakufanya, lakini tunafanya sisi. Huo umesema umemtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye utume wake. Kwa nini? Tena akasoma aya akasema, li anna Allaha yaqul, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu kupitia huyu mtume wenu. Na baada ya dini kukamilika akafa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini imekamilika, tutekeleze kama alivyokamilishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafika mahali shetani anachezea watu, mtu anatamka kabisa, anasema lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema msifanye hichi, tungefanya, kuonyesha mapenzi juu yake. Mapenzi yapi wakati akashasema msifanye? Tusifanye vitu ambavyo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusifanye vitu ambavyo hajatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha jambo kwenye dini yetu hii ambalo halipo. Mambo ya dini, jamani, zingatieni mambo ya dini, kwa sababu kuna watu watakwambia mbona msikitini kuna busati, mbona msikitini kuna feni, wakati wa Mtume kulikuwa kuna feni, mbona msikitini mna mic, mbona msikitini mna speaker. Hii sio dini. Tunaenda kuswali, ina maana kama hakuna hii wala hakuna busati hatuswali? Tunaswali. Kama hakuna speaker, hakuna mic, hatuswali? Tunaswali. Hii sio dini, hii ni wasila tu wa kutoa sauti, wala haifungamani na dini. Mbona kuna spika? Hii si bid'a, bid'a nzuri. Haya ni mambo ya kidunia, ni maendeleo ya kidunia, lakini dini ilishakamilika. Tunazungumzia mambo ya dini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك